Yako mkononi. Matatizo yako yote hapa hapa uondoke ukiwa mpya. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza. Yeye ni mfalme wa zamani. Anaweza. Kama aliweza kuamrisha moto kwa Nabii Ibrahim ukapoa, anaweza kuyaponyesha maradhi yako na akafanya akapoa. Kama aliweza kufungua bahari kwa Nabii Musa, anaweza akakufungua na wewe ukapata kizazi. Anaweza akakufungua na wewe ukapata riziki. Anaweza akakufungua na wewe ukapata kazi. Mwambie Mola wako. Mwambie Mola wako. Huna mwingine zaidi yake wewe. Huna, hakuna zaidi yako wewe. Mshtakie yale yanayokusibu. Maradhi yanayokusibu, nuksi na hasara zinazokusibu. Mwambie. Muombe Mwenyezi Mungu mwisho mwema. Muombe Mola wako mwisho mwema. Muombe Mola wako kifo bora. Muombe Mola wako akujalie pepo. Muombe Mola wako ajalie kaburi lako utakalokuwa peke yako iwe ni ya nuru.
Ya Allah. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tutayataja majina ya Mwenyezi Mungu. Naomba tuendelee kufumba macho. Maana ya kufumba macho ni kupata focus. Tuwe tuna jambo moja tu. Macho yasitushughulishe fulani anafanya nini, fulani kafanya nini au kafanya nini. Fumba macho yako ili ushughulishwe na jambo moja tu. Uko hapa tangu asubuhi mpaka sasa hivi, pengine hata chai hujakunywa, lakini uko hapa kwa sababu una matatizo. Uko hapa kwa ajili ya kumlilia Mwenyezi Mungu. Shughulika na hilo tu. Fumba macho yako, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika ya Allah.